Disabled,
Kuna uwezekano kwa maisha yako unajua ulemavu wako,
maybe you know your disability.
na kuhakikishia siku ya leo
I give you assurance today
Mungu anakutambua na hiyo ulemavu wako, na Mungu atakuinua na hiyo ulemavu wako.
that God knows you with your disability. And God is going to uplift you with your disability.
Haijalishi kuwa umedharauliwa namna gani,
No matter how they are humiliating you,
haijalishi kuwa wanadamu wamesema namna gani,
no matter what man are saying about you, one thing I know, God knows you with your disability.
neno moja ninalijua, Mungu anakujua na hiyo ulemavu wako. Na masaa imefika
The hour has come
ya Mungu kutenda jambo kwako,
for God to do his thing in your life.
hata kama unaona umesahaulika,
Even if you think you have been forgotten,
wakati umefika wa Mungu kukukumbuka, wakati umefika wa Mungu kukuinua.
the time is now. The time has come for God to uplift you.
Usiangalie ile watu wamesema, usiangalie vile watu wamekupangia.
Don't look what people are saying. Don't look what people are planning for you.
Wanadamu wanaweza sema hautaweza, wanadamu wanaweza sema haukusoma, wanadamu wanaweza wakasema wewe ni mgonjwa, lakini Mungu kama amesema ni wewe, haijalishi kuwa uko kwa hali gani, Mungu akisema ni wewe, wanadamu wapende wasipende, atabakia ni wewe.
People can say you cannot make it. People will say you never go to school. People may say you are sick. But God, if he says you, no matter what you are going through, God says you are the one. Whether man like it or not, you are going to be the one.
Kwa lugha nyingine ninasema baraka zako ni zako.
In other words, I'm saying your blessing are your blessing.
Hakuna mtu atakayeondoa kile Mungu alikupangia.
No one is going to remove what God has planned for you.
Sijui kama ninaongea na mtu kwa nyumba ya Mungu, na kama unanipata sema amen.
I don't know whether I'm speaking to someone in the house of God. Amen.
Sukuma mtu mwambie kile Mungu alinipangia
Touch your neighbor and say, whatever God planned for me, it has to come.
lazima kitatimia. Waganga na wachawi hawataweza, wenye kunidharau hawataweza.
Whatever the witchcraft are not going to get. Those who hate me cannot know.
Kile Mungu alipanga ndani mwangu lazima kitatimia.
Whatever God planned for me, it has to come through.
Mtu ampe Yesu sadaka makofi mazuri. Nina muda mfupi sana,
I have a very little time.
lakini nakuhakikishia kwa huu muda mfupi,
But I assure you,
kwa hii muda mfupi, kuna jambo Mungu anaenda kutenda.
at this time I'm going to there's something that God is going to do.
Kuna jambo Mungu anaenda kutenda.
Our God is going to do something.
Haijalishi kuwa walisema namna gani, haijalishi kuwa walienda kwa mganga gani, haijalishi kuwa kwa boma yenu mmedharauliwa namna gani, neno moja ninalijua, wakati wa Mungu ukifika, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuzuia.
No matter what they say, no matter which witchcraft they went to, it doesn't matter your what problem. One thing I know, that time, no one can block. No one will block God.
Na wakati umefika, wakati ni sasa hivi.
And the time is now. Time is now.
Naomba upokee hili neno, naomba upokee hili neno, na kama unalipata sema ya.
I pray you receive this message. I pray you receive this message. If you are getting me, say yes.
Kuna Bible yako, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
You have your Bible. In the book of First Kings, Second Kings,
mlango ni wa 9
chapter 9,
mstari wa 3 hadi 9.
verse 3 to 9.
Naomba msomaji anisomee. Samueli wa Pili
Second Kings,
mlango ni wa 9.
chapter 9, verse 3 to 9.
Yes.
Wafalme wa Pili 9 kuanzia 3.
Yes.
Kisha chukua chupa hii ya mafuta.
Not sorry. Not Wafalme, Samueli. Samueli wa Pili.
2 Samuel, verse 9, 3 to 9.
Sorry. Samueli wa Pili. Wale wameandika rekebisha.
2 Samuel, chapter 9, verse 3 to verse 9.
Samueli wa Pili 9 kuanzia 3.
3.
Mfalme akamuuliza, Je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu. Siba akamjibu, yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye amelemaa miguu. 4. Mfalme akamuuliza, yuko wapi? Siba akamjibu, yuko nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lo-debari. 5. Basi mfalme Daudi akatuma watu, naye akaletwa kutoka nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lo-debari. 6. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani na mjukuu wa Sauli akaenda kwa mfalme Daudi, akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi akasujudu. Daudi akamwita Mefiboshethi, naye akamjibu, "Naam, mimi hapa mtumishi wako." 7. Daudi akamwambia, "Usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Sauli nitakurudishia, nawe daima utakula mezani kwangu." 8. Mefiboshethi akasujudu na kusema, "Mimi ni sawa na mbwa mfu, kwa nini unishughulikie hivyo?" 9. Kisha mfalme Daudi akamwita Siba mtumishi wa Sauli, akamwambia, "Ile mali yote iliyokuwa ya Sauli na jamaa yake nimempa mjukuu wa bwana wako."
Amen.
Amen.
Naomba urudie mstari wa 7.
7. Daudi akamwambia, "Usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Sauli nitakurudishia, nawe daima utakula mezani kwangu."
Amen. Akamwambia usiogope.
He was told, do not be afraid.
Akamwambia usiogope.
Do not be afraid.
Mimi nitakutendea mema.
I'm going to do you good.
Ile ardhi iliyokuwa ya kwenyu
The inheritance that was yours, I'm going to return.
mimi nitairudisha. Sijui kama mtu ananielewa.
I don't know whether someone is getting.
Na nitairudisha kwa sababu ya baba yako Yonathani.
I will return because of your father Jonathan.
Kuna mtu atabarikiwa kwa sababu ya wale waliomtangulia.
There is someone who is going to be blessed because of the people who are before him.
Kuna mtu atainuliwa kwa sababu ya wale waliomtangulia.
There is someone who is going to be uplifted because of people who are ahead of him.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Nikisoma hayo maandiko napata ujumbe ya kwamba haijalishi kuwa wao ulizaliwa wapi, haijalishi kuwa vitu vya kwenyu vilipotea namna gani, neno moja ninalijua, iko siku itafika Mungu atatumana.
When I read the scripture, I get a message. No matter where you are born, no matter how your property got lost, one thing I know, there is a day coming, God is going to send someone.
Na Mungu akitumana,
And when God sends, there is someone called a lion.
kuna mtu anaitwa Simba. Naomba Simba aondoke kwa maisha yako.
I pray that lion to come in your life.
Huyu mtu anaitwa Simba aondoke kwa maisha yako.
The lion that is your life,
Huyu mtu anaitwa Simba aondoke kwa roho yako.
this lion to get out of your heart.
Sijui kama wewe unaelewa.
I don't know they're getting me.
Mfalme aliuliza kunaye mtu yoyote katika ile nyumba?
The king asked, do you have anyone in your house?
Ilikuwa ni ndio ama hapana?
It was either yes or no.
Lakini mwenye kupeana jibu anapeana jibu, anasema yuko kule mlemavu.
But the person who was to say yes, they said there was someone with a disability.
Kwa lugha nyingine, kama hujaelewa, alimaanisha hakuna mtu kule, hakuna mtu kule.
In other words, there is no one. In other words, we don't have.
Na hata yule mlemavu mwenyewe kuna mahali amejiweka,
Because that person with disability, there is somebody who has placed himself.
mimi ni kama umbwa.
You say, placing him like a dog.
Utafsiri ule ambao ninapata,
Then liberation I'm getting.
Mungu yuko tayari kukubariki, lakini kuna mambo inakukula.
God is ready to bless you. But there's someone something you.
Oh, kuna roho ya kujidharau na kuna roho ya watu kukudharau.
There is spirit of humiliation and people that is humiliating you.
Haujanielewa?
You haven't gotten me.
Walipouliza Siba kuna mtu kwa ile nyumba,
When they ask whether there's someone in the house,
alisema kuna mtu lakini ni mlemavu.
they say there's someone that is disabled.
Meaning waweke X kubwa,
Meaning they put a big X.
lakini kwa sababu Mungu alikuwa amesema ni hapo, mfalme akasema ende mumulete niweze kumtendea mema ya Mungu kwa sababu ya baba yake Yonathani.
But because God has said it's here, the king said, God bring him so that I can do him good. Because of his father Jonathan.
Haleluya!
Amen.
Na pia mtu mwenyewe pia anajisahau, anasema mimi ni kama umbwa.
And again he said, I'm like a dog.
Na ndio ile nakula pasenti ya watu wengi.
And that is the thing that is eating so many people here.
Wandera, kuna mahali unaenda,
Whatever there's somewhere you're going,
mimi tu vile niko hivi nitaenda wapi?
just the way I am, where can I go?
Mimi ni kama hata umbwa tu, tena iliyokufa.
I'm like a dog. A dead dog.
Yaani kuna roho ya kujidharau.
You have that spirit of humiliating yourself.
Kuna watu wengi wanakosa kufanikiwa
Some people have not succeeded in life
sababu kuna mtu alitangulia akamdharau, na yeye mwenyewe ameongeza amejidharau.
because someone was up before you who humiliated you. And again you add on top of this that you humiliate yourself.
Lakini kumbe mawazo ya Mungu si kama ya wanadamu.
But God's plans are not like yours.
Mungu hakuangalia ulemavu,
God did not look at the disability.
Hiyo boma.
You look at the building.
Mungu hakuangalia ulemavu.
God did not look the disability.
Kuna mtu,
There is someone.
kuna mtu, kuna mtu, kukapatikana na mtu.
There is someone. There is someone to be gotten in this meeting.
Wanadamu walisema ni mlemavu, lakini Mungu akasema huyo mlemavu ndio nataka, huyo mlemavu ndio nataka.
Even if they say you are not able, but God said this is the one I want. I want this person with disability.
Kuna watu tengeneza mikutano wao wenyewe mpaka wanaona nateseka kwa sababu sikusoma,
There are people who make a meeting, who gather and start thinking of why they have not succeeded.
nateseka kwa sababu mimi nilizaliwa mweupe sana,
It is because I was born so bright.
nateseka kwa sababu mimi nilizaliwa mweusi,
I was born because I'm suffering because I was born dark.
nateseka kwa sababu mimi ni nyama ndogo, mwili ndogo,
I'm born because I'm thin.
nimekosa kuoleka kwa sababu sina makalio,
I've not been married because I'm not fat.
sina bonga point.
I don't have the bonga That is yours and your people.
Hiyo ni yako ya mwanadamu. Nimekosa kuoa kwa sababu sina pesa.
I'm not married because I don't have money.
Hiyo ni yako wewe, unajidharau.
That is yours, you humiliate yourself.
Sijui kama unanielewa.
I don't know they are getting me.
Yesu aliposhuka, maisha ya mtu inabadilika.
When God came, your life will change.
Neno la Mungu likikukujia inabadilisha maisha yako.
And when God comes, He is going to change your life.
Simba wa leo ni wewe mwenyewe.
You are the lion of today.
Simba wa leo ni wewe mwenyewe.
You are the lion of today.
Kila kitu unasema hauwezi, kila kitu unasema hautaweza.
What everything you say you cannot, everything is impossible.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Toka kwa siwezi, ingia kwa ninaweza.
Come from impossible to possible.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuja kwako baba,
I'll come to your place, Mama,
nitakuja kwako kesho.
tomorrow.
Ako kanyumba kangu Bishop atakuja ingia.
My house is very small, Bishop cannot see.
Bishop amekuona vile ulivyo, na Bishop anataka ingie kwako vile ulivyo.
Bishop have seen you the way you are. And he wants to come into your house the way you are.
Wacha kujidharau.
Don't humiliate yourself.
Mtu hujiua mwenyewe.
You kill yourself.
Tunataka tuchague viongozi leo.
We want to choose our leaders today.
Kabla tuanze kuchagua, wewe unaona huko hapo.
But before that, you see yourself, you cannot make.
Wengine mpaka wanaenda wanajiangalia kwa kioo.
Some even look at the mirror.
Nimesema simba ni wewe mwenyewe.
I said, you are the lion yourself.
Kuna mambo mawili yale ambayo yanakukula.
There are two things in your life.
Moja ni ya wanadamu wameweka kwako, na ya pili ni wewe mwenyewe.
One is for people who are put in you, and the second one is you yourself.
Ukasikia hata mtu amenunua gari,
You hear even someone has bought a car.
wewe unajiona mimi sitaweza.
You see yourself, you cannot purchase a vehicle.
Kuna wale wenye magari.
There are those who have.
Ukisikia mtu amejenga choo permanent, unasema kuna wale wa kujenga permanent.
When you hear someone has built a toilet permanent, you say there are those who can build permanent.
Wewe ndio umekuwa mchawi wa maisha yako.
You are the witchcraft of your life.
Sijui kama unanielewa.
I don't know they are getting me.
Alafu mchawi wa pili ni yule ambaye anakuvunja moyo.
The second witch person is the person who breaks your heart.
Haleluya.
Amen.
Mimi na hii sura mbaya, nani nitaoa?
With this ugly face, who can marry me?
Mimi na hii sura mbaya, nani atanikubali nimuoe?
With this ugly face, who can marry me?
Ndio ile iko kwa roho yako.
That's what is in your heart.
Hata ukitembea unatembea ukijua ile sura mbaya.
Even when you walk, you walk knowing you are ugly.
Number 1, badilisha mawazo yako.
Number one, change your mindset.
Kila kitu anza kusema ninaiweza.
Start saying you are able.
Haleluya.
Amen.
Atasema simba akipatikana mwambie ninaweza.
Even when the lion comes, just say, I'm able.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndio tunasema watu wavunje madhabahu ya kwao.
And that's why you are saying people to break the altars in your family.
Watu wavunje madhabahu ya kwao.
You have to break the altars of your family.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if they're getting me.
Huyo anabarikiwa kwa sababu ya baba yake.
This person is blessed because of your mother.
Yeye ni mlemavu.
This person
Kutembea kwake yeye ni mlemavu.
did have disability.
Lakini kwa sababu ya baba yake alitenda mema.
Because of his father did good, he had other people who were walking well, but they were not chosen.
Kulikuwa na watu wanatembea wakiwa sawa, lakini hawakuchukuliwa. Yeye ambaye ni mlemavu akachukuliwa.
But this lame person was chosen. Yes.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya kwenu inaweza sababisha ukose kufanikiwa.
The thing of your family can make you not to be blessed.
Baba ya watu amekuwa Soweto juzi.
Jana.
Yesterday we had a father of nation,
Na alifunika uwanja yote.
and the whole field was full of congregation.
Mpaka tuseme yote ilikuwa imefunikwa. Siko kwa siasa nafundisha mtu.
I'm teaching somebody something.
Lakini maajabu inaweza fika siku ya kura
But you can see when time of election comes, you hear that maybe it has gone the other way.
usikie imeenda. Nini naongea nikirudia?
I'm talking
Ndio huyu mtu akalie kiti.
for this person put on the throne.
Kupatikana na mtu avunje madhabahu ya baba yake.
You have to see someone to break the altar.
Na kama hiyo madhabahu haijavunja,
And if you don't break those altars,
hata jaza watu Kayole yote.
even if we fill the whole Jacaranda, I'm a prophet, and I'm standing in the altars.
Mimi ni nabii na niko kwa madhabahu. Mwezi wa 8 mtaniambia. Mwezi wa 8 mtaniambia.
You tell me in the month of August.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Siri tu atambue siri.
He has to know the secret.
Kupatikana na mtu amwambie enda vunja madhabahu ya baba.
For someone to go and tell him to break the altars.
Haleluya.
Amen.
Na kupatia mfano ya mtu yule ambaye ako juu na
I'm giving you an example of someone who is high ranked.
angalia huyu mtu ambaye anaitwa President Uhuru.
Look at President Uhuru.
Yeye hakusimama hata anataka UMC.
He did not even stand that he wanted an MCA position.
Lakini alitolewa from nowhere.
But he was chosen from nowhere.
Leo hii ni president.
Today he's the president.
Kwa sababu ya baba yake.
Because of his father.
Anatendewa mema kwa sababu ya baba yake.
He done good because of his father.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you're getting me.
Sasa toka huko kwa siasa.
Come from the politics.
Kuja kwa maisha yako.
Come to your own life.
Angalia kule kwenyu.
Look at your family.
Ni mambo gani yanakufuata?
What are the things after you?
Ni mambo gani baba yako alitenda?
What are the things that your parents did?
Nisiende mbali nikupatie utafsiri wa hapa tu.
Let me give you an example near here.
Wale walikuwa Thursday wainue mikono.
Those who were in the Thursday meeting, raise up your hands.
Dennis, yale mapepo ilikuwa inasema inafukuza huyo mama kwa ndoa.
Dennis,
Mama simama. Ilikuwa inasema inafukuza huyo mama na iue Geoffrey kwa nini?
please stand up.
Baba ya nani? Ya Geoffrey. Kaa chini. Baba ya Geoffrey aliua mtu na akatupa kwa mama. Geoffrey mwenyewe ajui. Geoffrey mwenyewe. Na hiyo kitu siwezi kuogopa hata akiwa hapa nitamwambia msee tu. Sasa unajua mapepo haiwezi enda kwa mwenyewe.
You know the spirit cannot go to the person.
Inakuja ipanish mtoto.
It's coming to the children.
Na mapepo ikikuja kuna kuanga na maneno.
When the spirit comes, there are various things.
Kuna watu wengi wanapuuza mambo ya ndoto.
There are people who normally think that dreams are not true.
Mungu anisaidie, Jumapili nitafundisha tu kuhusu ndoto.
On Sunday, I'm going to preach about dreams.
Mahubiri yangu tutahubiri tu kuhusu ndoto.
I'm going to preach about dreams.
Na hata kabla sijahubiri kuhusu ndoto,
Before we preach about dreams on Sunday,
kuna mtu alisema mimi siendi hiyo kazi.
someone said, I'm not going to that work.
Yule mzee amekuwa kwa wapi? Mlienda naye mwenye alikataa aliota ndoto. Mlienda naye na ikatimia. Unajua kwa nini ilitimia? Walikataa kuomba. Ndoto mbaya toka.
You have to pray for if bad dreams come.
Mungu hawezi akakuonyesha mambo mabaya na yatimie na ulikemea.
God cannot reveal to you when bad things come and for them to happen.
Sasa kuna uwezekano huyu na wengine hawakuamini, walisema anakataa kazi.
Maybe others said he doesn't want to go and work.
Sasa hiyo ni ndoto na imefanya namna gani?
That is a dream and it has come true.
Haya, uliota ndoto gani mama? Hiyo kuamkia Thursday.
Hiyo
Uliota?
eti Geoffrey amemdunga hapa kisu
Geoffrey amemdunga nini?
na kisu.
Na ile maroho sasa unasikia tu aliota Geoffrey amemdunga nini? Geoffrey mlikuwa mmekosana. Wako wamekosana. Sasa maona inaonekana kuna matatizo inakuja. Na kama sasa wangeliamkia kwa pastor asubuhi, waambie pastor hii na hii, pastor naye aseme ndoto mbaya ngoa, ndoto mbaya kemea, haingetokea. Na hata hiyo kunyongwa ungenyongwa.
When you do it about bad dreams, you have to pray.
Sasa watu wengi wanaangamizwa kwa kupuuza mambo na ndoto.
Some people are suffering because they didn't know about dreams.
Mimi nikiamka niota ndoto mbaya hata nisahau,
When I wake up and maybe I've dreamt about,
saa zile nitakumbuka tu, hata nikiwa wapi nitaanza kuikemea.
when I remember about the dream, no matter where I am, I have to come against those dreams.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu atainuliwa
There is someone who is going to be uplifted because of people who are ahead of him.
kwa sababu ya wale waliomtangulia, na kuna mtu anakosa kuinuliwa
And some people are going to
Yule mlemavu.
All this time the king has not spoken about the person with disability.
Unasikia ni mjukuu.
And you can see it's a grandson.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio mimi husema watoto wadogo walete kwa Mungu.
And that's why I say you bring the little children to the altar.
Sasa unaona huyo yule anainuliwa kwa sababu ya baba yake.
This person is going to be afflicted because of his father.
Hivyo hivyo ndio vile mambo mabaya inaweza inukia kwa kamtoto kako.
And that is how the same, same bad things can come through your person.
Upate katoto kadogo tukaanza kufanya vituko.
They will start doing things that are never been seen.
Na hiyo madhabahu ikiwa inakula mtu hata ukasema unainuliwa,
And those altar can eat you. Even if you say you're going to be uplifted,
mtu anaonaga mimi sitainuliwa.
you will see you are not that person.
Mimi tu kama umbwa
I'm just like a dog who is a dead dog.
Sasa nitaenda wapi?
Where am I going?
By the way, watu wengi wamejimaliza.
By the way, so many people have killed themselves.
Hapa kuna watu wamejimaliza
Even here, there are some people who have killed themselves because they humiliate themselves.
kwa sababu ya kujidharau. Akiona hata nyumba imejengwa, hawezi akajiweka kwa hiyo kikapu ya kwamba hata mimi siku moja nitajenga nyumba kama hii.
Even when they see a house is built, they cannot place themselves in that level. They cannot place them in that level that they are going to build the same house.
Akiona mtu amenunua gari,
Even if this person is driving, they cannot place themselves in that level.
ajiweke kwa ile kikapu, hata mimi siku moja nitafanya hii.
Even me, one day I'm going to do this.
Akaona mtu amenunua kashamba, asema hata mimi siku moja nitanunua kashamba.
When they see someone purchasing a shamba, they say, even me, one day I'm going to buy.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hawa wachungaji ni watoto wangu wa kiroho.
All these priests are my children, my spiritual children.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ninaweza kusikia uchungu sana na huzuni sana.
My heart cries.
Kama Mrs. Pastor ako wapi?
Where is Miss Pastor?
Ako wapi?
She's behind them.
Na wacheni niseme tu nitamaliza. Naweza kuwa na huzuni kidogo. Niko na pastor na mama nasimama nasema natoa sadaka. Pastor akanyage kwao. Nafikiria ni ile kukanyaga ya.
My heart is not at peace when maybe Miss Pastor stand here and say he's removing an offering so that Pastor can go and give dowry.
Ni ile kukanyaga ya nini pastor?
Kwenda lakini ile kukanyaga nishaenda, lakini kukanyaga tena.
Ile tu ametumia ni kukanyaga gani hiyo?
Dowry.
Kwenda tena.
The dowry.
Ya kupeleka mbuzi. Hujapeleka mbuzi.
Ni kwenda tena.
Ya kwenda tena. Kwenda tena. Ukuje nitakupatia mbuzi moja.
Amen.
Hata kama ni kesho unaenda kuja nitakupatia mbuzi.
Amen.
Ukitaka nikupatie ile inatembea ama ile ya mfuko.
Amen.
Kwa lugha nyingine nitakuwa nimesaidia kuvunja hiyo nira.
In other words, I'm going to break those altars.
Haleluya.
Amen.
Na sasa kama mimi baba yako, ukipata mbuzi niletee, nikiongezea kwa ile niko nayo.
And if I'm your, when you get a goat, you bring a yard.
Leta tu, mimi nitaweka. Mimi nitaweka tu.
I'm just going to put for you.
Ukileta ninaweka, ninaweka, ninaweka.
I will be keeping for you.
Maana labda kuweka kwako ni ngumu.
Maybe for you to save is hard
Bila mama ameongea.
That woman, and I pray for it to be so.
Na naomba iwe hivyo. Naomba iwe hivyo.
I pray for it to be so.
Unajua inaweza kuwa sasa ni kama kizuizi kwako mahali fulani.
Maybe it might be a barrier in your life.
Hakuna vile utaombea Movini apeleke mbuzi.
There is no way you are going to pray for Movin to be taking goats.
Na wewe hata hujapeleka.
And for yourself, you have not taken.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo watu wanaweza wakashika lakini wakosa kushika ile ingine.
People might get that one so much and not remember the message we have.
Ndio uelewe shetani ana power.
For you to know that Satan has power.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mimi huomba Mungu aondolee watu roho ya madeni.
I'm praying for God to remove the spirit of death.
Aondolee roho ya madeni.
Spirit of death.
Watu wana madeni, wanaishi na bibi wa deni, sukari ya deni, nyumba ya deni.
People have debt. They are staying with debt, to house of debt. They are wearing debt.
Yaani akigeuka huku deni.
When they turn this side, debt.
Akienda huku
This side, debt.
wase wale wako na wake zao hapo wainue mikono juu.
Those men with their wives here, raise their hand.
Na hata wale wa mama wako na wazee wao wainue mikono juu.
And the wives who have their husbands and this, raise up your hand.
Kama mzee ana deni, kimbia tu hapo sema mzee ana deni. Hai, hiyo imekuwa moto. Hiyo ni moto. Hiyo tuache. Sema ni tuache.
Deni lazima ilipe.
Eh?
We Quiet, Bishop. We have to break that spirit of death.
Yes. Hallelujah.
Amen. Amen. So if you believe, just raise your hand and we are going to break the spirit of death this year.
Right now.
Right now. We are not going to keep quiet. So believe, we are going to break the spirit of death this year.
Na wale wamekaa zaidi ya miaka 3 na hujapeleka kitu. Zaidi ya miaka, wachana na wewe, wacha nataka kukimbia hapo hata wewe.
3 years.
Kama ni harusi ndio ningekuruhusu kimbia hapa, lakini wewe acha hiyo. Ama namna gani jamani?
Yes.
Bado hiyo bado, enda mdogo mdogo enda. Sasa hawako.
Those people 3 years and above in marriage.
Wacha uoga.
Just believe, have faith, do not be afraid.
Wacha uoga.
Okay. You want men or both?
Oh, nilisema wa mama, but hao wamejitokeza ya kwa kusema tuna madeni.
Yes.
Mungu aliye mbinguni akusaidie
Amen. Amen.
kulipa madeni. Si wewe ulisema unapeleka ng'ombe?
Amen.
Na iko wapi? Iko ushako. Hapana, ngoja ingia hata wenyewe uchukue waende nayo, sio yako. Itana.
Amen.
Kama ni mimi wewe napiga simu hata nikiwa hapa. Mnaona ile ng'ombe ya madoadoa na kale kingine keusi. Kaende. Mambo ya kwenda kukunywa sumu nitaenda baadaye kama nimelipa deni.
Amen.
Na wamama. Mtu asikuje kwa ofisi aniambie Bishop mimi ni wewe na mimi msema maliza. Lydia msema maliza.
Lydia, yeah.
Yeah? Mama si wewe tumemaliza. Wewe tumemaliza. Leta tu ile maziwa unaniletea. By the way, sibahatishi.
I don't have doubt in that.
Tukae chini.
Let's get seated.
Kwa maombi nimesaidia huyu akalipa deni.
Through prayers, I've helped this one to clear his debt.
Sijampatia hata ndururu, lakini kwa maombi nimemsaidia.
I have not given even a single shilling, but through prayers. Carol.
Karo nimesaidia wakalipa deni.
I've helped Carol through prayers clear.
In fact nikaenda mpaka huko.
I went even to their place.
Kuna mwingine
Do we have another person who have paid the debt?
amelipa deni. Baba baadhi yako. Naomba nitembelee kwa ofisi. Baada ya kiishi. Kuna mwingine naona ni kama si wawili hao. Si wawili tu. Na sasa umesimama nasema ni mimi, ni huyu mwingine. Si usimame Pamela. Pamela huyo nimenisaidia wakalipa deni.
Also that person, that lady over there.
Mmoja anasema nini? Wewe huna deni. Basi amekataa. Nimeona mdomo wa kwanza amesema tawe.
Angekuwa ametangaza harusi.
Yeah?
Angekuwa ametangaza harusi.
Walikuwa wametangaza harusi.
Alienda ile hajafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ile hajafanya alipoenda kujua kwetu kupeleka mahari, baba yangu hakuwa na boma yake, tulikuwa kwa babu, so hakuingia sababu ni aunties walikuwa waingia hapo, akapeleka kwa ndugu ya baba. Ile deni iko aende kwetu kwa boma yetu.
Yes. Yani hujajua kwa kina. Yeah? Hujajua huko? Sasa kama ni wakati wa zamani,
If it was in the past,
ile wakati wa zamani kile watu kwa kina pastor watafanya, alafu piga nduru,
what? And then you start screaming.
alafu tutoke uende kwenu.
Then you go to your place.
Sasa kwa moja huku mpaka afike wapi? Akishafika huko wamwambie leta hii na hii na hii na hii tuchukue bibi yako. But hiyo ilipitwa na nini? Na wakati. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na mambo ya mahari iko mpaka kwa Bible.
This thing of dowry is in the Bible.
Na kupeana mahari ni rahisi sana.
It's very simple thing.
Isipokuwa
But
kuna mtu anaitwa Siba
there's someone called a lion.
hapo kwa maisha yako.
Siba.
Jina ni Siba.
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 Siba. This part called Siba.
Hapo kwa maisha yako.
In your life.
Ukitaka kufanya nasema hutaweza.
When you want to do, they say you cannot.
Ama ukiambia ndugu yako anasema siku hizi hata mahari hawapeanangi.
Or you tell someone, they said today this thing was not bad.
Kuna vizuizi vinatokea.
There are things that come to barrier.
Na kuna ingine inakuja nasema bado napima pima.
And some things that I'm just trying to measure.
Na kuna ingine mtu anasema siwezi oa Mkikuyu.
And someone said, I cannot marry a Kikuyu.
Na siwezi oa Mjaluo.
I cannot marry a Jaluo.
Na siwezi oa Mluya.
I cannot marry a Luhya.
Sasa mnaishi kama nani? Wewe umeishi na Mkikuyu na unasema siwezi oa Mkikuyu.
So you are staying with that person, you are staying under what circumstances?
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siba katika maisha yako.
There is Siba in your life.
Sema aondoke, maisha yako ibadilike.
It has to come for your life to change.
In fact, kupeana mahari siku hizi ni rahisi sana.
In fact, today is very easy to give dowry.
Sasa nitumie mfano Martin.
Let me use an example of Martin.
Umepata 15,000. Umepata 15, 15.
You have 15,000. 15,000.
Huko Kang'ombe ni pesa ngapi?
How much is a cow?
Kuanzia 10 kwenda juu.
From 10 upwards.
Na ni lazima nilete ng'ombe ama hata naweza kupeana tu pesa.
Is it a must I bring the walking cow or money?
Ng'ombe moja ndio hiyo imefika.
You send one cow.
Kidogo kidogo unajaza kibaba.
Small, small, small. You fill a basket.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna madeni zingine zipo tunajiwekea.
There are other debts that we make them hard.
Sababu sisi huwa tunaona sisi ni umbwa mbovu.
Because we see ourselves as like a dog who is dead.
Sasa Omondi ni mtu wa magari.
Look at Pastor Omondi.
Hata Omondi haungesimama. Haungesimama useme umemaliza. Unajua wewe umejilipua wewe mwenyewe.
You could not have. You are the one who has made it worse for you.
Ungewacha tu ibakie ya pastor. Sasa unaona kumbe pastor wangu wote wana madeni.
Now all my pastors have debt.
Tena nikaa labda ni mimi niko na deni na sababisha wawe na madeni.
Maybe I'm the one who has a debt but I don't have debt.
Lakini mimi sina deni. Sina.
I don't have.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sina mimi.
I don't have any debt.
Uliza hata mama.
Ask even Mama. He doesn't have any debt.
Sina deni.
He doesn't have any debt.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na hata wakisema niko na deni, tapiga magoti.
Even if they say here, I'll just kneel down.
Niambie Mungu mwaka usipite kama ningali na hii deni.
I'll tell God, this cannot pass without me paying the debt.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu asaidie watu wa madeni waondokee.
God to help people, the spirit of debt to come out of their life.
Na ndio madeni kuondokee, roho ya kujidharau ikuondokee.
And for this spirit to come out of yourself, you have to remove the spirit of deprivation.
Asubuhi ya leo nikiwa kwa ofisi yangu, asubuhi ya leo nikiwa kwa ofisi,
In the morning I was in the office,
nimesikia roho Mungu akiniambia pasenti ya watu wengi wanakosa kufanikiwa kwa sababu wana roho ya kujidharau.
I heard the Spirit of God tell me that most people do not succeed because they humiliate themselves.
Kila kitu mtu anasema hawezi.
Everything you cannot.
Tutaenda ndonyo.
We are going to go wrong.
Kuna pasenti ya watu wengi wamesema sitaweza kwa sababu
Most people say they will not travel.
tatizo si mchawi.
The problem is not the witchcraft.
Tatizo ni wewe mwenyewe.
You are the own problem.
Tatizo ni wewe mwenyewe.
Person who is making this happen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Chama ile deni mimi niko nayo ni moja tu, ile wachungaji wanaweza sema na hiyo haijawafungia.
The only debt I have is one. And I have not made a barrier to anyone.
Na utaratibu ya jamii mpaka ufuate.
And you have to follow the rules of the family.
Ile siku nilikata keki hapa niliwaambia nitawashangaza siku moja.
The day I was having a cake here, I told you I was going to shock you one day.
Kuna yule ako mbele yangu akifungua tu mlango hivi.
There is that person who is up before me.
Yuko huko Uganda mahali Wachawi wako.
In Uganda we have witches.
Kuna kade nimeona huko mzuri sana huko, ndio nitakuwa na harusi yangu.
That's why I'm going to make my wedding.
Na nitabeba watu na helikopta kutoka hapa mpaka huko. Utalipia. Utalipia 50,000 ndio tukubebe. Unafikiria utakubeba na helikopta bure? Hapana. Utanunua kadi na 50,000, alafu gari ni helikopta. Ya? Sina haraka. Sababu ninajua niko mzima na kuna utaratibu.
I'm not in a hurry, I know I'm alive, and they are to follow.
Na haijazuia sina kufanya harusi.
And that one has not made Senior not to, or Pastor Jose not to wed, or why Andela not to wed,
Haijazuia Pastor Johnson kufanya harusi. Haijazuia Wandera kufanya harusi. Haijazuia na wale wengine wanajiandaa.
or those who are preparing to wed.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Usisahau kila mtu ana siku yake.
Don't forget every person has their own day.
Kuna vitu zingine usiweke ati kila mtu ana siku yake kupeana mahari.
Give dowry, don't say each person have their own day.
Unajua, niwafafanulie tu kidogo.
Let me give you,
Chairman amesema tusiogope kukufa.
Chairman has said you don't be afraid of death.
Wacha tu ipatikane wewe hujapeana mahari, wewe umekufa ama bibi yako amekufa.
If today death comes and you're not given dowry,
Ndio utajua wale unasema mashemeji si marafiki.
that's why we know that in-laws are not friends.
Watakuja hautaamini.
You will not believe.
Hautaamini.
You're not going to believe.
Kama ni bwana, bibi atazikwa, bwana atazikwa kama bibi hayuko hapo.
If it's the husband, they are going to bury you without wife.
Na kama ni bibi, wataenda hata kuzika kwao.
And if it's a wife, they are going to bury at their own place.
Wewe utalilia kwako kwa nyumba yako hii.
You start crying at your own.
Hautaona hata kaburi.
You will not see even the grave.
Na ni kitu kidogo tu ya kupeana tu.
And it's a small thing.
In fact, Murang'a ni kidogo sana.
In fact, Murang'a is a small thing.
Si mnasakua mbuzi.
You count goats.
Na mbuzi moja mnasakua 3,000, 4,000 tu.
And one goat you count in terms of monetary.
Si kama Western.
It's not like Western.
Western ni ng'ombe.
Western is cow.
Ng'ombe inakuja, ng'ombe imebeba mbuzi 10, ng'ombe moja imebeba mbuzi 10. Na wanataka ng'ombe 9.
And they count 9 cows.
Ai, ningekuwa mimi wewe vile naenda huko na kagari. Kuna kitu ile mnaitanga mkunda, mbolea. Unaenda unatupa tu hapo pap. Pap ndio wana ai wewe. Acha mchezo. Acha kukula samaki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siongei kwa sababu ya Pastor Waweru. Naongea kwa sababu ya wewe unayenisikiliza.
I'm talking to you who is listening to me.
Kuna mtu analia hana fare ya kwenda kwa kanisa.
Someone is telling you don't have transport to the church.
Wewe mwenyewe umekuwa simba.
You yourself, you are Simba.
Wewe mwenyewe umekuwa mchawi wa maisha yako.
You are the own witch of your life.
Chai na mandazi na chapati.
Chai, mandazi and chapati.
Bundles umenunua.
You have bought a lamb.
Ukifika kwa kanisa hakuna sadaka.
When you reach to church, no offering.
Unanunua bundles ya kuwasiliana na wanadamu.
You have bundles,
Na sadaka unasema hauna.
but you don't have offering.
Mchawi wa maisha yako ni wewe.
You are your own witch of your life.
Sukuma mtu mwambie ni wewe unajiroga.
Tell your neighbor they are making their life their own witches.
Naomba usimame kwa miguu zako.
Stand up on your feet.
Mlemavu anakumbukwa kwa sababu ya baba yake.
A person with disability is being remembered because of their father.
Sijui kama jina lake limetajwa pale Germany.
I don't know whether they have mentioned their name.
Imetajwa dakika ya mwisho.
Na hapo tu mahali nimesoma halijatajwa. Limetajwa ni mlemavu.
They have just mentioned is person with disability.
Kuna mtu lakini ni mlemavu.
A person with disability.
Sasa hata yeye akikuja anakuja na ulemavu.
Even when they come in, he's coming with disability.
Mpaka mfalme anamwambia usiogope.
Even the king telling him not to not be afraid.
Si mstari wa 7, usiogope.
Verse 7, do not be afraid.
Kwa lugha nyingine alisema sitaangalia ulemavu wako, nitakuinua tu kwa sababu ya baba yako.
In other words, I'm not going to look at your disability. I'm going to uplift you because of your father.
Kuna mtu anainuliwa kwa sababu ya waliomtangulia.
Because someone is going to be set because of someone was ahead.
Kuna mtu anaenda kufunguliwa kwa sababu ya waliomtangulia.
Someone is going to be set free because of someone.
Na mtu asema amen.
Amen.
Hamjaelewa.
You have not gotten me.
Alisema usiogope.
Do not be afraid.
Maana huyu mtu alikuwa amekuja na ulemavu.
This person was walking in disability.
Mimi nitaweza kweli?
Will I make it?
Kamwambia utaweza.
And he was told, you're going to make it.
Kwa sababu ya baba yako Yonathani, mimi ninakuinua.
Because of your father Jonathan, I'm going to lift you up.
Kuna mtu katika boma yenu alitenda wema, anasababisha unainuliwa, anasababisha unakombolewa.
Someone in your family did good. He's going to make you to be blessed. He's going to make you to be disability out.
Ulemavu inaondoka, ulemavu inaondoka.
Disability
Roho ya kujidharau inaondoka.
Humiliating yourself out.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Pelekea bishop hii soda.
Take to Bishop this soda.
Mimi siwezi.
I
Siwezi nikafika huko.
cannot reach that place.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Enda kwa ofisi fulani wanaandika watu kazi.
Go to that office, they are employing people.
Naogopa chairman, sijui nitafikaje.
I'm afraid. I don't know how I'm going to reach that office.
Wanipatia Wandera niende na yeye.
Come for me, Wandera, we go.
Hiyo roho ya uoga ikuondokee.
Spirit of fear.
Hiyo roho ya uoga ikuondokee.
Spirit of
Hiyo roho ya kujidharau iondokee.
that spirit of humiliation to come out of your life.
Kuna mtu anasema anataka kuoleka
Someone is saying they want to be married.
na mwingine anataka kuoa, lakini wanasema nipate mwanaume yule ako na kitanda,
Another person wants to marry. But they are saying, I have to look for someone with a bed,
at least anaishi na meko hapo,
and with a gas, a cooker, and a good mattress, and a good house.
na kamattress kazuri na kanyumba kazuri. Kwani wewe unaoleka kwa mwanaume ama unaoleka kwa meko?
You're going to be married to the house or to a husband.
Hiyo ndio watu walifunga macho.
That is how people close their eyes.
Mungu ametaka muoleke, mwende mwanze kulala chini.
God wants you to be married for you to start sleeping on the floor.
Mwanze kulala chini kama ng'ombe. Na Mungu awasaidie mnunue kakitanda.
And God to help you to buy a bed.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kufika hata wakati wa kukula,
Even time for eating,
kama mlibahatika mkapata kabox ama kabesheni,
maybe you have a box or a basin.
mnaipendua.
You turn it upside down.
Alafu mwingine anakalia mtungi moja, mwingine anakalia mtungi mwingine.
Someone on one jerrycan, another on another jerrycan, and you go ahead.
Alafu mnaenda mbele. Kesho na kesho kutwa mnainuliwa.
The following day you are lifted.
Maana Mungu wetu ni wa kuinua.
Because our God is uplifting.
Unaongoja yule ako na gari.
You are waiting for someone with a car.
Yule ako na gari wa wenyewe.
That person with a car is for someone else.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Mtu anasema ninaongoja nikipata tu vitu kwa nyumba ndio nioe.
Someone is waiting to have utensils in the house so that they can marry.
Naye Mungu anasema huyu mtu wakati ataoa ndio nitamuinua.
And God is saying, this time you marry is when I will bless him.
Utakaa hata miaka 30.
You stay even 30 years.
Enda fanya research mahali unakaa ama kwa jamii yenu.
Do research in where you are staying or in your family.
Kuna mtu alikuwa hana kazi, alipooa tu akapata kazi.
Someone did not have a work. When they married, they got work.
Na kuna mtu alikuwa na kazi,
And someone had work.
alipooa kazi ikaisha.
When they married, they were employment Christian.
Ina maana kwamba kuna yule alitegemea Mungu na kuna yule alitegemea mwanadamu.
There are those who depended on God and others on mankind.
Yule alitegemea mwanadamu ameangukia mke wa mikosi.
Those who depended on God, on man,
Akikuja tu kazi inaisha.
when this wife comes, employment finished.
Na yule anategemea Mungu, Mungu anampatia mtu yule ambaye ako connected na baraka.
Those who depend on God, God gives someone who is connected with blessing.
Wakianza kuishi tu pamoja, kazi inapatikana.
When you start staying together, you start get employment.
Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
The witch of your life is you yourself.
Maombi yale unaomba ni maombi mabaya,
Well, the prayers you are praying, they are bad prayers.
na kila mara kwa kinywa chako umejidharau.
And every time in your tongue you are humiliating yourself.
Roho ya kujidharau iondoke, roho ya kudharauliwa iondoke.
The spirit of humiliation to come out of your life. The spirit of humiliation to come out of your life.
Nataka kuomba na Yesu mimi, unataka kuomba na Yesu, moyo wangu ni karibu Yesu, karibu kwangu. Oh Yesu, haleluya, karibu Yesu, karibu.
Watakatifu Kristo wa Nazareti, uliyejaa neema na rehema, ukaumba mbingu, nchi na hata vyote vilivyomo, sifa zote utukufu zikurudie. Wapendwa hao wote mikononi mwako, unawajua, unawatambua kwa majina zao. Wamekukimbilia wewe, hawajakimbilia mwanadamu. Kutana na hitaji la kila mmoja, wasaidie na uwatetee, wasaidie na uwafungue. Angalia hizi mikono wamekuinulia, ni mahitaji Jehova, na wewe unakutana na hitaji la kila mmoja. Wewe ni Mungu unayetazama hata iliyo sirini. Tenda jambo jipya dakika ya sasa, pasipo na njia ukaweke njia. Sifa zote utukufu zikurudie. Amani, baraka, uzima waandamane nao. Wanaosafiri wote mikononi mwako, walio mbali wote tunawaombea, wasilijue neno lako na wakalijue. Sifa zote utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.